Na mashakili mengi. Hichi ndio kipindi, lakini tuache yote. Wale watu walohusudika na matatizo ya hasadi, jamanini, mi niseme hata yule ambaye hana hasadi, kipindi hichi mimi mwenyewe nitarenew, nitajifanyia tiba ya hasadi inshallah. Leo muda umekwenda, wiki ijayo japo tutasali kule kule kama tutawahi. Binafsi nitajizingua hapa hapa hasadi tena nilivyokuwa hatari, hasadi yangu nitaitoa kupitia ninyi wote watu mtakaofika hapa katika Busati. Kwa hiyo kipindi hichi ni kipindi cha kujisafisha. Kipindi hiki ndio kipindi cha kutafuta pesa za halali kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi binafsi niko awareness sana, nina yaqadhatin kubwa, niko katika mustakbal kwa ajili ya kufanya dua. Kipindi hichi kama kuna mtu alikuja lakini alisomewa na vijana, kipindi hichi inshallah nitamsomea mwenyewe. Najua kwa rahma ya Ramadhani ya Allah atatusaidia. Naamini watu wanaumwa sana, lakini pia hata wale wanaumwa maradhi yote ya kifamasia, maradhi ya saratani, maradhi ya figo, jamanini, ya maradhi bado yapo. Mimi sidhani kwamba eti maradhi ya figo yatapoa kwa sababu imeingia Ramadhani. Sasa tukiacha hizi shughuli eti kwa sababu sijui itakuwaje Ramadhani, we si utakufa yahe, utazidi kuugua. Kwa hiyo pia matibabu yote yanaendelea insha Allahu taala. Kwa ajili hiyo sasa, ujumbe ndo kama huo. Walokuwa wote nje ya nchi, Kenya, Uganda, mbali, Marekani, waje tu inshallah. Nipo na mimi sitoki kiajabu ajabu. Naweza nikaitwa na watu 10 mbali, lakini we mmoja nikakusubiri hapa. Kwa hiyo shimeni, njoeni. Sikutoa hata kauli moja kwamba Ramadhani tunaendelea, lakini ndo kawaida yetu. Ndo kawaida yetu. Hivi ninavyosema hapa, so ofisi yetu ina mpangilio mzuri na silabasi nzuri. Hapa ninafanya hivi, lakini bado huduma zinaendelea huko. Kwa hiyo tunawaona hapa wote si kwamba ni watu Busati tu, wengi wanaingia wanatoka. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa ajili yenu inshallah. Mpaka siku ya sikukuu, wewe njoo tu, hatuna likizo hiyo. Ambapo sisi tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Lozana. Na sasa hivi tutarajie mazuri inshallah. Tuliweka branch UK, Uingereza, ikawa watu kwa urahisi Manchester pale wanaenda kuchukua huduma zetu pale. Lakini tukaweka Mombasa branch pale, imenafanya vizuri sana. Hivi sasa mikoa yote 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 inshallah tutaweka vituo vyetu na nitakuwa ninavitembelea vituo vile. Pemba kwa haraka sana soon tutaweka pamoja na Unguja. Burundi, Rwanda na Kongo tutaweka vituo. Lakini mikoa yote, mkoa wa Singida tutaupendelea kwa sababu kushakuwa kwetu sasa. Mapema na Dodoma tutaanza hiyo shughuli. Tutaanza hiyo shughuli, na hii ni kutokamana na ushauri wenu wa muda mrefu sana. Tushakuwa ndugu sasa. Hatukutani kwa ajili ya matibabu tu. Mimi nitaka nikija nikikuombea dua, Mungu akikupa nafuu, tunatengeneza na urafiki. Tunatengeneza na urafiki endelevu. Kwa hiyo insha Allah taala itakuwa hivyo. Watu wa Busati mliohudhuria leo, nikupongezeni kwa ibada ya saumu na nikupeni pole, lakini jaza yenu itakuwa kwa Allah. Si kawaida kama chuma cha mkuranga kusinzia kama hivi, na makameramani wengine wamesinzia. Sheikh Abdallah ananiangalia, lakini kichwa ukiona kizito kaeka upande kabisa. Kweli njaa mwanaume. Lakini ajrukum ila Allah insha Allah. Aqwakumullah wa as'adakumullah. Chengine cha mwisho, hii kushinda njaa tumebusti busti kidogo alsa. Kuna wengine gesi zishaanza kupanda, mashallah alei. Madonda yametingisha. Sasa nimesema nina kauli taarifa. Ratiba ndio hizo nimezitoa za darasa endelevu. Kipindi hichi ndio kipindi hakuna kufumba macho. Darasa zitolewe, zisambazwe, zirekodiwe, umma upate faida.
Sasa hivi kuna tashil aleish kupitia hizi media hizi. Watu wapate fatawa. Mtu yuko nyumbani kwake anamalizana tu na YouTube yake, na Insta yake na TikTok yake, kwa ala, kumbe ukiwa na saumu hivi dunia ishakuwa ndogo hivi sasa. Kwa hiyo ni muwasala, ni uwasilishaji tu basi, ni uwasilishaji, na sisi tutakuwa ni kazi kubwa tumeifanya. Kwa wale ambao wanaona kama watataka kushindwa kufunga au wana dalili kwamba baadaye wataelemewa, maana kuna baadhi ya watu, mimi nikifunga kila nikifika 15 hali yangu mbaya, tunasema kazi na dawa. Kuna mkombozi wetu Amradhul Batniya nambari 1 Tanzania 1, hii hapa dawa ya vidonda vya tumbo. Namba 2 yake inaitwa Majmua al-Butun, hii hapa, na dozi yake inaitwa Fil Mi'da. Hizi dawa tatu hizi dawa tatu usisubiri ya kuanze madonda. Kama una udhaifu huo, uwe unazitumia kila ukiftari unakunywa, na ukila daku unakunywa insha Allah. Saumu hii kwa mwaka huja mara moja na ni bahati. La tataallam lirahili Ramadhan walakin taallam fa idha raha au idha dhahaba Ramadhan, idha raha Ramadhan au idha aada Ramadhan, hal takuna ala wajhi al-ard am satakuna min ar-rahilina. Ramadhani si itaondoka, usijute, imeshaondoka, itarudi kwa sababu ina tabia. Lakini fikiria ikirudi utakuwepo sasa katika maisha haya? Sasa kama hautokuwepo, hizi ayyama maadudat, hizi siku hizi, pambana uzifunge inshallah, uzifunge kwa ukamilifu wake. Hii ni taarifu pamoja, hii ni biashara, haupewi bure, lakini ni msaada, ni msaada. Kama mtu kama mimi, kila nikipiga wiki mbili lazima ninywe kidogo idawa nishtue. Hizi zote zinafanya vizuri, lakini hii naipenda zaidi. Naipenda zaidi. Kwa hiyo na wale wenye madonda wasihangaike, hii dawa ni sahihi sana. Lakini sisemi sana, mnaijua wengi huko, kwa sababu nazishika tu hivi ili uki screenshot ukituma unataka hizo peji tatu unazionesha hivi ili nipate kuzijua kwa haraka. Na niongeze tu maneno. Watu nimeshawafundisha watu waliokuwa katika maktaba yangu, madaktari tosha. Kuna matabibu na matabiba. Kwa hiyo ukiwa na maradhi, hata kama hajapokea shekhe, muelezee tu. Tena wana uweledi na takrima, watakusikiliza kwa ikramu ya hali ya juu. Waeleze ni hivi ni hivi, na waeleze kwa lugha yoyote, lugha yoyote waeleze. Kama wewe mwepesi wa kizungu usipate tabu watataataa ukaanza kutaataa. Ongea Kiingereza watakuelewa vizuri, ongea Kihurdu watakuelewa vizuri. Lakini pia ongea nini French watakuelewa vizuri. Lakini kama wewe ni Mwarabu, ando kwake kuna lugha wake kwa waume. Wewe zungumza tu kwa ule uwepesi wa lugha yako. Hata vile vilugha lugha vile vya Kenya vile vya kikabila tunavyo. Kwa hiyo ukiwa una shida hata Kisomali wewe sema inshallah, sekta zote hizi zipo. Lakini pia hatuna uhaba wa madaktari. Ikiwa umekabiliwa na mwanamke, basi omba mwanaume, atakueleza vizuri na wewe funguka. Yale maradhi yako wanayajua kuliko unavyojua wewe. Wewe ukisema alsa tu hawezi kukuuliza alsa ni nini, fibroid ni nini. Kwa hiyo pia ukizungumzia amalia alkidney stone, ukizungumza hata kwa lugha hizo za kawaida, watakuwa washafahamu ni maradhi gani. Kwa hiyo jielezee upate tiba iliyokuwa sahihi sana. Jazakallah khair. La mwisho, kwa sababu Ramadhani inajitaka mwenyewe. Wale ambao hawana nafasi wamebanika, lakini vile vizukazuka vinawasumbua. Majini bado wapo eh? Majini wapo. Sawa eh? Majini wapo. Sasa ili Ramadhani hii isiwe vibweka, mara umepandisha, mara unajisikia tafrani, mara una hasira, utakosa fadhila. Utakuwa unapokea pokea watu. Nimekuandalia sihiria ashiqiyu za aina tatu. Al-Ashiq Ibn Taymiyyah asema wako watatu. Huyu nambari 2 ndo mkorofi. Sasa kuna sihiri ya ashiqiyu masaji, kuna sihiri ya ashiqiyu bukhur, kuna sihiri ya ashiqiyu powder.
Ya kunywa, ya steaming pamoja na azaiti mujarrab. Sawa eh? Mafuta yaliyofanyiwa ruqya shar'iyya bil ain wal hasad wa sihr, lakini pia bukhur, lakini pia na dawa ya kunywa ndani yake kuondosha zohari. Zohari sije ukawa una hasadi, hata dua za Ramadhani zisikusibu, na wakati huo ndio msimu wa kutarazak. Nikamilishe maneno yangu kwa kusema Ramadhani bado tunaendelea eh? Na nikupe siri. Siri ninayokupa habibi au habiba, jitahidi sana. Ulikuwa bize, lakini Ramadhani usiache kuja hapa kituoni ukapata dua. Na kama tutafanya ile mikesha, na lazima tufanye insha Allah, naqdan insha Allah. Na kama tutafanya zile dua za kukesha usiku, hizo usikose tena. Naomba niongeze ziada mabwana tukikesha hata sisi watu wa Busati, sisi watu wa Busati msikose mkesha, msikose mkesha tunaokesha hapa, kwa sababu sisi kila Ramadhani huwa tunaomba jambo. Inaweza ikawa dua inaelekea kuomba kipando tu au nyumba tu, na nina imani wengi vitu hivi hatuna Sheikh, na tunavihitaji, na tunavihitaji. Kwa hiyo zile siku za kukesha watu wa Busatu mpo, lakini au ndio saumu hoi tabani. Watu wa Busatu hakuna senti tano nyekundu utaambiwa shekhe toa. Sisi tutakwambia ifrighi alwaqti, iglis maana, njoo ukae pamoja na sisi, tenga tu ule muda wako, halafu tumlilie Allah. Unaona, wiki ijayo ilikuwa nsiende kule kwa sababu ya zihamu hizi jamming, tumeswali mbali, lakini kwa sababu walitaja kipengele cha dua na mimi ninayo ile kitabu Adiyatul Mukhtara. Sheikh Saidi wao nitakuonesha hicho kitabu hicho, najua utakitamani tu. Hizo silaha ya man la lahu wirdun fa innahu kird, nitakupa hicho Sheikh. Hizo silaha hizo. Asokuwa na silaha huyu ngedere, huyu kima. Sio mimi jamani, mimi ni manqul, sawa. Nimekopi tu maneno ya wanazuoni. Man la lahu wirdun, asokuwa na silaha fulani fulani, simshaelewa eh? Fa innahu kird. Sasa kile kitabu Ijumaa nataka tukakipige pale. Nimeshasema ndimi za watu 40 ni dua, na ndimi za watu 40 ni tiba, na ndimi za watu 40 ni sumu. Tukakusanyike, make ndani ya watu 40 lazima mwanachuoni yumo, ndani ya watu 40 lazima wali yumo, ndani ya watu 40 lazima hukamaa yumo, ndani ya watu 40 lazima mwenye siri na Allah yumo ndani yake. Sasa pale msikitini si watu 40, ni watu maarobaini mara tele. Sasa kupitia muktadha huo itakiwa tukafanye dua. Kwa sababu ya lile jambo la dua, nina radhi Busatu lichelewe kidogo, lakini ile dua pale kwa umma ule unaokusanyika msikitini. Sasa nikwambieni, niseme nisiseme? Taka nkaombe kama V8 10 pale. Swallu ala alhabibi. Alafu na magorofa kama 50 hivi. Alafu hamna kuombana. Hamna kuombana. Mtaona kama darweshi kachanganikiwa, lakini naamini sana bro mi katika dua. Yaani naamini sana. Yaani hichi kipindi changu wewe niache. Yaani Ramadhani nahisi kama mmeletewa mimi. Umeelewa sawa? Yaani nahisi kama hii Ramadhani nimeletewa mimi. Kwa hiyo mzuka umepanda kwa sababu ya masala ya dua. Lazima tunyoshe maelezo. Na shortcut nikwambieni, ukiwa unaomba dua na dua zako unaomba uende peponi, usamehe madhambi, unaomba mambo yawe sawa, na pia unawaombea na watu dua, basi pia na we uwe mfano, mambo yako kwanza yameenda sawa, uwe mfano. Ukiwa mfano, basi tunaashiria inawezekana kweli dua zina maelezo. Manake kuna mtu mwingine katika zile dua zake vile anavyofanikiwa ni kuwapuna wale watu. Ndio maana mtu ambaye hana hela amuombei dua. Dua ni kama sadaka tu, Sheikh. Watu wengi huwa wanashangaa, mtu mmoja anapigia simu yuko India, anaambia Sheikh, Nataka unifanyie dua hivi hivi hivi, itakuwa shilingi ngapi? Nikamwambia ala, kama unataka dawa mimi nauza dawa, hiyo ni biashara, tutapatana. Lakini kama ni ishu ya dua, basi dua sio biashara. Tumeelewana vizuri? Dua sio biashara. Mashekhe, huu umeme unatuashiria kwamba muda umesogea na wakati wa sala. Naomba nikome hapo, ila nikuombeni waandishi, jitahidini inshallah, namba ziwekeni. Namba hizi ziwekeni vizuri, na nikuombeni japo nasikika kwa giza, naombeni mzipunguze spidi ya kutembea, kwa sababu mimi ndo napata mrejesho. Namba ndogo sana afu zinapita. Sasa vile wanataka kutuuliza kitu wanashindwa kwamba da, ilikuwa ni waulize. Ndio maana siku moja moja naoneshaga namba. Sasa leo sioneshi, hebu ifikirieni. La mwisho pia, la mwisho kwa umuhimu wake katika sekta ya watu wa habari, ni kuombeni, najua mna material mengi, lakini hichi kipindi cha leo na maana kubwa, naomba mkirushe. Kitiliwe taukidi kidogo, kipewe kipaumbele kidogo, kirushwe tena, kirushwe kidogo kwa uweledi wake, itapendeza sana sana sana, itapendeza sana. Kwa hiyo kikirushwa itakuwa ni aula. Na ninasema hivi tena, ikibidi kisikae, kwa sababu vipindi sasa vitakuwa mutawaliati, vitakuwa vinaenda mbio mbio namna kama hii. Kwa hiyo pia ukiachia material kwa haraka itakuwa ni aula sana. La mwisho, kiachie kama ni cha kwako, kiachie kama ni cha kwako. Maana yake vile unavyokiachia una uwezo wa kukitengenezea engo, ile habari ikamvutia mtu akatizama. Maana ni maneno ya maana haya. Ishu ya dua bwana, mimi nataka ni trendi katika jamii kwa watu kuntafuta fadhila za salatu ala nabii. Wewe ufikiri nitajisikia raha kiasi gani watu wananijua kwa dua tu? Wananijua kwa dua, na dua ni jambo linamrudisha mtu kwa Allah. Wewe ufikiri najisikia raha kiasi gani? Sheikh kaniombea dua nikapona. Najisikia raha sana. Najisikia raha sana. Na dua ni jambo kubwa, na manabii wamekuja kuhubiri jambo hili. Na fungu la 5 la Qur'ani, Qasas, inaanza nini wasema? Tauhid, tabshir, indhar, qasas. La mwisho dua. Fungu kubwa zaidi ya aya 700. Dua tu. Dua. Kwa hiyo Ramadhani na dua, dua na Ramadhani. Othman Michael na dua, dua na Othman Michael. Wa ila huna yakfi wa jazakumullahu khair ala husni istimaikum, as'adakumullahu awqatakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.